Ya mwana-kondoo, tumekutegemea Bwana, tumekuamini peke yako Bwana, katika jina la Yesu. Rekapayata rabayandorobo irakapayata rabayaba irakapayatorobo shendeliamama iriamakapayata rabaya irakapayandorobo shandaraba, katika jina la Yesu, pokea utukufu e Bwana, pokea heshima e Bwana, pokea adhama e Bwana. Rekamandorobo shendeliamakamandoraba, tukuone na leo Bwana ukitupigania na kutushindia, tukuone na leo Bwana ukituinua na kutubariki, tukuone na leo Bwana. Mkono wako si mfupi hata ushindwe kuokoa, sikio lako sio zito hata ishindwe kusikia. Katika jina la Yesu, pokea heshima na utukufu e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, hebu sema amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku hii ya leo, siku ya Jumatano. Leo ni siku yetu ya tatu katika maombi yetu ya kufunga, na Mungu anaonekana kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema imani ni kuwa na hakika ya mambo unayoyatarajia. Lazima uwe una kitu unatarajia. Usipokuwa una kitu unatarajia, huwezi kupata hata kile ambacho unafikiri waweza kupata, kwa sababu kanuni ya kiroho ni kwamba unaviona kwanza kabla hujavishika. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana maandiko yanasema namuona lakini si sasa, namtazama lakini si karibu. Alafu anasema nyota itatokea katika Israeli. Unaweza kuona mtu anafanya vita na kitu ambacho hakitokea bado. Hiyo ni kuonyesha kwamba yeye hasubiri kitokee. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi ambao unahisi labda shetani akushambulia kwa sababu tayari unacho katika macho ya nyama, na hata unapokuwa hauna unajiuliza why, kwani nashambuliwa? Kwani wananichukia? Mbona sina lolote? Mbona sina chochote? Wewe ndio unaona hivyo kwa sababu wewe unaviamini baada ya vikuwa vimefika, ndio unaamini unacho, lakini wenzako huwa wanaona hata kabla hujakuwa nacho bado, kwa sababu ukweli ni kwamba tangu unatoka mbinguni ndio uko hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hakuna namna unaweza kuongezewa kitu ambacho hukuwahi kuwa nacho kwenye maisha haya ya kawaida, hakuna namna. Na ndiyo maana ni vizuri kuweza kujua utakuwa vile vile Mungu alivyokusudia uwe. Haijalishi mangapi yametokea, na usijaribu kusema hata siku moja kwamba kwa sababu ya hili limetokea basi itakuwa limefuta mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu unabaki pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kumuomba Mungu kwa habari ya njia zetu. Mungu afanikishe njia zetu. Mungu achunguze njia zetu. Mungu atupe njia ambayo haitakuwa na majuto ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo kusudi la maombi yetu ya kufunga. Jana tuliangalia namna sahihi ya kuomba ili upokee majibu ya maombi yako. Tuliangalia namna sahihi ya kuomba ili tupokee majibu. Watu wengi huomba lakini hawana majibu, lakini wanaomba. Wanaomba asubuhi, wanaomba mchana, wanaomba jioni, lakini baada ya kuwa ameomba, ukimuuliza ulikuwa unaombea nini? Na je, ulichokuwa unakiombea umepata? Je, umetendewa? Je, umeona matokeo? Atakwambia naendelea kumwamini Mungu. Ni sawa, unaendelea kumwamini Mungu, lakini ni kwamba katika ushuhuda wa waombaji wengi ni vichache sana ambavyo waliviombea na wakapata. Na hii ni sababu ambayo huenda unaomba vibaya, kwa sababu Yakobo anasema hamnavyo kwa sababu hamuombi. Lakini hata kama mwaomba, mwaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu. Anasema hamnavyo kwa sababu hamuombi, moja. Anasema hata kama mnaomba, mwaomba vibaya, mbili.
Anasema mvitumie kwa tamaa zenu tatu. Kwa hiyo haya yote yanaweza kuwa sababu ya watu kuto kupata majibu yao. Kwa hiyo tunataka tuangalie tena leo kwa habari ya namna sahihi ya kuomba ili upate majibu yako. Tuliangalia kwa habari ya Yabes. Naomba nirudie hapo tena kwa habari ya Yabes. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza ile sura ya 4 na ule mstari wa 10. Nataka tuanzie hapo kwa sababu ndiko mahala tulipoanzia jana. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 na ule mstari wa 10. Tukianza ule mstari wa 9, Biblia inasema hivi: naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze. Hilo neno alikuwa mwenye heshima, lakini utaona Biblia inasema alikuwa mwenye huzuni. Alikuwa mwenye huzuni. Na hata yeye mwenyewe anakiri ule mstari wa 10 kwamba mama yake alimzaa. Maana yake mama yake alimuita Yabesi kwa sababu alimzaa kwa huzuni. Kwa hiyo uwe na uhakika wakati anakuwa Yabesi, maisha yake yalikuwa ni maisha yaliyojaa huzuni. Yalikuwa ni maisha ambayo hayana mvuto, maisha ambayo hayana furaha. Lakini hatima yake inaonyesha alikuwa mwenye heshima kuliko ndugu zake. Sasa ni vizuri kuangalia tunaposema kwa habari ya heshima. Heshima. Una nini kinachotoa picha huyu mtu ana heshima, huyu mtu ni wa heshima, ni mheshimiwa. Maana yake kuna level fulani ya kimaisha, kuna aina fulani ya kimaisha ambayo inamfanya huyu mtu aheshimiwe na watu wote, awe na heshima kila anapoenda watu wamwinamie. Lakini mwanzo hakuonekana na heshima. Mwanzo wa maisha yake hakuonekana na heshima. Maisha yake yanaonekana ya ajabu ajabu tu, lakini kumbe ni mtu mwenye heshima. Hiyo tunaiona pia hata kwa Gideoni. Kitabu cha Waamuzi ile sura ya 6 mstari wa 12. Biblia inasema malaika wa Bwana akamtokea Gideoni aliyekuwa anapepeta ngano chini ya mwaroni ili aifiche katika shinikizo. Malaika Bwana akamwambia, Gideoni shujaa. Wakati huo Gideoni anaambiwa ni shujaa, ni mwoga, anaficha ngano. Hakuna shujaa mwoga. Hakuna shujaa ambaye unaweza kumkuta anaficha ngano. Yaani anakaa kwa makini kweli akiogopa adui zake. Shujaa huwa haogopi mtu. Bwana Yesu asifiwe. Shujaa huwa hawezi kuogopa mtu kwa sababu yeye ni shujaa. Ana uwezo wa kufanya lolote kwa wakati wote kwa sababu anazo mbinu za kivita. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hili neno ambalo malaika Bwana anamwambia Gideoni, Gideoni alishangaa. Ndio maana namuuliza, unaniambia mimi ni shujaa, haya yote aliyotupata uioni? Huoni hapa tuko utumwani? Ingekuwa kama kweli mimi ni shujaa, tusingekuwa utumwani. Mimi ningewatetea watu wangu, ningewasaidia watu wangu. Ni sawa sana leo wewe uko na watoto wako watatu, alafu hata kula yao ni shida, vaa yao ni shida, hata mahala pa kulala penyewe ni shida, hata namna ambavyo mnaishi kwenye ile jamii ni shida. Alafu anatokea mtu anakwambia hivi, wewe tajiri. Unajua unaweza kuona kama anakukufuru hivi, ni kana kwamba anakutania hivi, anakwambia oya tajiri, habari za saizi tajiri. Unaweza kumuuliza hivi, huyo haoni kabisa au anakuninyima kitu huyo? Kwa hiyo utahisi tu kwamba huyu mtu huenda anataka kuninyima kitu, ananiita tajiri kwa sababu hataki nimuombe, ameniwahi mapema ili kwamba sio nikamwambia naomba ingalau nibagaie hata 5,000 tu, nikawa ndio mtoto wangu ingalau unga kilo, ingalau ya unga, ingalau na maharage kidogo nikachemshe wale. Ndicho ambacho unaweza kuwaza kwa namna hiyo. Lakini huyu huenda anayekuangalia wewe au anayekuambia wewe anaona kwamba tayari wewe ni tajiri, lakini kuna mlolongo wa vitu ambao ndio umeminya ile hali yako ya utajiri, ile hali yako ya kufanikiwa, ile hali yako ya ushujaa, ile hali yako ya kuwa mtu mwenye heshima. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndiyo maana kwamba lazima tumuombe Mungu ili maisha yetu yawe kama yalivyopangwa.
Hakuna namna maisha yako yanaweza kuwa vile yaliyopangwa usipoomba, kwa sababu mpaka hivyo ulivyo, maana yako wako watu waliokupanga ukawa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Shetani huweza kufunga mtu. Tunamuona Gideoni, hali ya maisha yake jinsi ilivyo ni kwa sababu ya madhabahu ya Baali ilikuwa imemkalia kiasi ambacho imemfanya asiwe shujaa kabisa. Lakini tangu mbinguni, tangu anazaliwa, tangu anatoka, Mungu amemleta shujaa duniani. Lazima ujue kuna namna Mungu alivyokuleta duniani. Na leo kwa nini siko vile Mungu alivyoleta duniani? Ina maana kuna jambo limetokea hapo katikati. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yabesi akiwa hapo sasa kwamba yeye ni mwenye heshima kuliko ndugu zake, na ameitwa Yabesi kwa sababu mama yake amemzaa kwa huzuni. Tukasema kwanza, cha kwanza, inawezekana Yabesi anapitia uchungu na maisha yale kwa sababu ya mama yake, kwa sababu ya njia za mama yake, kwa sababu Biblia haituambii wala haielezei kwamba mama yake alikuwa kwa namna gani, alipitia mazingira gani. Inawezekana mimba ile alibakwa na akapata mimba, au alikuwa na mwanaume akampa ujauzito afu akamtelekeza. Inawezekana alifukuzwa nyumbani kwao kama kibinti, amefukuzwa kwa sababu alikuwa anasoma shule na akapata mimba. Kwa hiyo akamfukuza familia kwamba nenda huko alikokupa mimba. Kwa hiyo akaanza kuhangaika, anapita barabarani. Hivi vitu vipo kwenye maisha. Bwana Yesu asifiwe. Hajiri alifukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anakaa ni mjakazi kwenye nyumba ya Ibrahim, lakini bahati mbaya Sara akamrubuni mume wake, akamwambia ingia kwa mjakazi huyu ili angalau upate uzao. Na kwa hiyo Ibrahimu akafuata ushauri wa mkewe. Biblia inasema Hajiri akapata ujauzito, akazaa mtoto akamwita Ishmaeli. Sikiliza nikwambie, kuna watu wanakuthamini kwa sababu unacho. Siku akipata cha kwao hawatakuthamini. Na ndio maana ni vizuri kuwa makini kweli. Kuna watu wanaweza kusogeza karibu yao leo kwa sababu wao hawana wewe ulicho nacho. Uwe na uhakika wakipata zaidi au ulicho nacho wewe watakutimua. Ndivyo ilivyotokea kwa Hajiri. Hajiri alionekana binti mzuri pale nyumbani. Kwa nini? Kwa sababu ameleta heshima kwenye ile familia. Huyu baba wa familia ana heshima. Kwa nini? Kwa sababu amezaliwa mtoto nyumbani. Biblia inasema Sarai akapata mimba, akazaa mtoto wake. Mtoto wake baada ya kumzaa, Biblia inasema ndipo akaanza kufuatilia. Mwanzoni hakuwa anafuatilia, lakini saa hii akaanza kufuatilia kwamba hivi Isaka akiwa na Ishmaeli nini kinachotokea? Biblia inasema akamfuata Ibrahim, akamwambia sitaki kumuona hapa Ishmaeli, sitaki kumuona hapa huyu kijakazi pamoja na mwanae, watimue. Umesahau kwamba jana tu nilikusaidia wewe. Umesahau kwamba jana uliniomba ukasema chonde chonde nisaidie, alafu leo nimekusaidia, leo umepata cha kwako, umeona mimi sifai. Watu hubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Ishmaeli pamoja na mamake Hajiri wakafukuzwa. Biblia inasema walipofukuzwa, Ibrahimu ingalau akawapa mkate, akawapa chakula, lakini havikuweza kustahimili kwa sababu bado walikuwa na safari ndefu sana na hawana income nyingine, hawana namna nyingine ambavyo wanaweza kupata maji, wanaweza kupata chakula. Kwa hiyo wakajikuta wako kwenye jangwa. Kwenye mazingira hayo sasa, unapojikuta kwenye jangwa, kuna vitu vingi sana unazungumza, kuna mambo mengi sana unazungumza. Yawezekana ndani yako ni mjamzito, una ujauzito wa biashara, yawezekana una ujauzito wa jambo fulani la kimungu, lakini leo hii uko jangwani. Nataka nikwambie hivi, no matter uko jangwani, kusudi la Bwana lazima litimie kwa jina la Yesu, hata kama amekutupa. Wakati Hajiri yuko jangwani, maandiko yanasema ikabidi amwache mtoto mbali kwa sababu hana maji na kiu, mtoto anaona kiu. Biblia inasema akamwacha akaenda kukaa mahali, anaona asije akafa mbele ya macho yangu. Mimi nasema muujiza wako hauwezi kufa kwa sababu hakuna maji. Inawezekana uko jangwani, lakini Mungu atakufanyia muujiza.
Biblia inasema ndipo Hajiri akalia mbele za Bwana, akalia mbele za Bwana, anakumbuka jinsi ambavyo yuko kwa Ibrahimu na Sara, namna ambavyo amewatumikia Ibrahimu na Sara, namna ambavyo amejitoa utu wake kwa Ibrahimu na Sara, lakini leo hii wamenitenda haya. Kuna namna alikuwa anaongea Hajiri, na ndipo Mungu akamsikia Hajiri, akamwambia fungua macho yako, akakiona kisima cha maji. Ni maombi yangu Mungu afungue macho yako uone msaada mahala pasipo na msaada, uone njia mahala pasipo na njia. Na ndio maana Mungu anaweza kufungua njia mahala popote. Mtumaini Mungu, muamini Mungu, kwa sababu Mungu yeye ana hatima yako. Bwana Yesu asifiwe. Hatima zetu hazipo kwa wanadamu, hatima zetu hazipo kwa wachungaji wetu, hatima zetu hazipo kwa manabii wala mitume wala injilisti. Mungu ndo ana hatima yako. Anasema nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu. Ina maana amekuchora wewe. Mwambie yeye, sema na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Zungumza na yeye. Alipozungumza Hajiri, Mungu akafungua macho yake, alafu akakiona kisima cha maji jangwani. Akakiona kisima cha maji jangwani. Jangwani ni mahali ambapo huwezi kupanda mbegu ikaota. Jangwani ni mahala ambapo hakuna chemichemi ya maji. Jangwani mahala ambapo hakuna kivuli. Jangwani mahala ambapo hakuna hata nyasi. Jangwani mahala ambapo pana mchanga, na mchanga wenyewe ni mchanga ambao hauwezi chochote. Lakini kwenye eneo ambalo ni mchanga, kwenye eneo ambalo halina maji, kwenye eneo ambalo hakuna kivuli, Mungu akafanya muujiza kwenye lile eneo la maisha yako ambalo limekufa. Bwana atokeze mkono wake kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema leo muujiza utokee kwenye maisha yangu. Sema kwa jina la Yesu, leo muujiza utokee kwenye maisha yangu. Ile aibu niliyowekewa ikatoweke leo kwa jina la Yesu. Ile huzuni niliyowekewa ikaondoka kwa jina la Yesu. Ile mipaka niliyowekewa ikatoweke kwa jina la Yesu. Waliokuja kunizuia waniachie kwa jina la Yesu. Aliyekuja aniweke utumwani, sema niachie kwa jina la Yesu. Haleluya. Vizuri sana. Biblia inasema Yabesi akamlingana Mungu. Ule mstari wa 10. Mambo ya Nyakati wa kwanza ile sura ya 4 mstari wa 10. Hivyo huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli. Ndio tulianzia hapo. Biblia inasema Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli. Neno kumlingana Mungu maana yake kuomba, maana yake akamsihi Bwana, maana yake akamwendelea Bwana, akaelekeza uso wake mbele za Bwana. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Yeremia ile sura ya 38, utamwona kuanzia mstari wa kwanza, utaona Hezekia alipata ujumbe kutoka kwa nabii Isaya atengeneze mambo ya nyumba yake, maana ugonjwa alionao atakufa hatapona. Biblia inasema Hezekia akageukia ukutani ili amtafute Mungu, akageukia ukutani ili amtafute Mungu. Unapopatwa na mabaya unageukia wapi? Kuna wengine wakipatwa na mabaya wanageukia bosi kazini. Unajua bosi ndiye aliyesababisha. Ni kweli amesababisha, lakini hana namna ya kulipea maisha yako tena. Kuna wengine wakipatwa na mabaya anamfuata boyfriend. Unajua boyfriend wewe ndio umesababisha maisha yangu yawe hivi. Alishaharibu tayari, hana namna ya kulipea. Kuna wengine anamfuata jirani. Unajua jirani ilikuwa sio wewe kuniponza ni kuniambia haya haya singenipata. Jirani hana msaada kwa wakati huo. Hezekia hakumfuata nabii Isaya, akamwambia nabii Isaya, aliamua kumfuata Mungu, akasema hapa naamua kupiga cross ya nyuzi 90. Hapa naamua, manake hapa sianzi kushuga, silembi tena, ninageuka cross ya nyuzi 90, namgeukia mwamba. Na Biblia inasema akalia mbele zake, akamkumbusha, wakazunguka, kwa sababu kuna mambo ambayo wengi hawajui, ila wewe na Mungu mnajua. Kuna mambo ambayo mchungaji wako hajui, kuna mambo ambayo mzee wa kanisa hajui, kuna mambo ambayo mama kiongozi hajui, muombaji mwenzako hajui, ila wewe na Mungu mnajua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ujue namna sahihi ya kwenda. Ndiyo maana Yabes akaamua kwenda kwa Mungu wa Israeli, kwa sababu amejua mama yake hana cha kumsaidia tena. Kuna watu tuko hapa tunahisi kwamba wazazi wetu wana cha kutusaidia.
Sikiliza, mzazi wako alichokusaidia tu ni kukuleta duniani.
Amen.
Mchungaji, unaongea nini? Ndio niongee. Mzazi wako alichokusaidia tu ni wewe uhakikishe umezaliwa duniani. Ndio maana hata ukiugua anakupeleka hospitali. Maana yake nini? Hana uwezo wa kusaidia. Anapelekea watu wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anawapelekea watu wengine. Yeye hawezi. Maana yake ameona maana amefika mwisho. Kwa hiyo una uhakika tegemeo pekee ni Mungu uliye naye. Na ndio maana lazima uwe na Mungu. Kwa hiyo Yabesi kama angekuwa hana Mungu, maisha yake yangebaki pale pale. Ndio maana nikakuonyesha sasa kwamba Yabesi yeye akamlingana Mungu wa Israeli. Nikasema kwa nini amemlingana Mungu wa Israeli? Walikuwepo miungu wengi tu, ile wengine akawapiga chini. Haleluya. Wengine akaona hawafai. Yawezekana na Mungu wa baba yako ni sawa, kwa sababu kila mtu ametoka mahali. Ndio maana kuna watu wana dini zao, dini ya baba yangu, dini ya babu yangu, siwezi kuacha dini yetu, dini yetu. Ni kweli na dini, lakini haikuwahi kukusaidia kwenye maisha yako. Hatuangalii kwa habari ya dini hapa. Unajua mimi na dhehebu langu, unajua mimi na mchungaji wangu, unajua mimi na nabii wangu. Usikie kwamba kuna wakati nabii hawezi kusaidia.
Amen.
Nabii Isaya hakuweza kumsaidia Hezekia. Hezekia alikuwa mgonjwa, ilitakiwa nabii Isaya wazungumze na Mungu, amwambie Mungu, sikiliza, naenda kwa huyu mtumishi wa Bwana, huyu mfalme nimwombee, nipe upako ili nimwombee. Ila hakufanya hivi.
Amen.
Sikiliza Musa. Musa yeye akiwa mlimani, Mungu anamwambia hivi, sikiliza, Israeli wamejiharibu nafsi zao, shuka nenda, nataka niwaangamize wote. Sikiliza hekima ya Musa, anamwambia Mungu, naomba usiwaangamize. Sikiliza, anasema naomba usiwaangamize. Ametumwa na Mungu, yaani kwa namna nyingine anambishia Mungu. Tunahitaji watu wa namna hiyo, wanaenda kuaki na Mungu, wanaenda kuzungumza na Mungu, akamwambia Mungu, sikiliza, haya unayosema ni mazuri kwa faida yako, ni mazuri kwa namna yako, umekasirika, ni kweli sawa, lakini kumbuka hao watu umewatoa Misri, umewapeleka wapi? Kanaani, na ukiwaua hapa watasema adui zako umeshindwa kuwapeleka, wewe ni mwongo.
Amen.
Nini kinatokea? Utaibika Mungu. Mimi simo. Haya najaribu kuleta kwa kama shauri tu. Ndio maana Mungu asema njooni tuhojiane, njooni tusemezane. Kusemezana maana yake ndio huko sasa.
Amen.
Unapeleka hoja mbele za Mungu ambazo ni kweli jambo hili huyu mtu anatakiwa afe, ni kweli mtu huyu anatakiwa aadhibiwe, ni kweli mtu huyu mabaya anatakiwa ampate. Lakini kuna watu kama wakina Musa, kuna watu kama wakina Samueli, wana uwezo wa kwenda mbele za Bwana wakavaa. Mungu akuvalishe roho hiyo kwa jina la Yesu. Kuna maana Mungu anasema hivi, hata kama angesimama hapa Samueli na Musa nisingewasikiliza. Maana ni watu ambao walikuwa wanamchallenge Mungu sana, wana hoja zenye nguvu, sio akina Nabii Isaya. Sisemi kwamba Nabii Isaya ni mbaya, na yeye ana upako wa kwake, na yeye ana namna ya kwake, ana namna alivyotumwa. Kuna mahala havuki, ila kuna watu wamevuka vipimo. Kuna watu wao hawaangalii tu leo, wanaangalia kesho, hawaangalii tu matokeo, wanaangalia pia baada ya matokeo nini kinatokea. Kila kitu kina faida na hasara zake.
Amen.
Lazima uangalie hasara katika jambo hili itakuwaje. Ndio maana kwa watu wenye hekima ya Mungu hawezi kusababisha tatizo. Lawezekana kweli ni tatizo limetokea, lakini namna ya kulisolve unaweza ukalisolve kwa namna ambavyo wewe unajisikia kusolve, ila je, litaleta athari? Litaleta faida? Ni kweli ni vizuri kulisolve hivyo, lakini kama nikilisolve hivi badala ya kutengeneza nitaleta mpasuko.
Amen.
Kwa lazima nipate namna sahihi ya kuweza kufanya. Hata katika kuomba kuna namna sahihi. Si tu kuomba kwa sababu yatakiwa kuomba. Ni kweli Biblia inasema ombeni na mtapewa, haitoshi tu. Ndiyo maana Daudi alikuwa ni mtu ambaye hafanyi kitu bila kumuuliza Mungu. Kwa nini? Ingawa Biblia imesema piga adui zako, amepakwa mafuta kwa ajili ya kushughulika na Wafilisti, lakini bado anapofika kwenda kupigana nao lazima muulize. Unamuuliza nini wakati tayari wewe Mungu Amekuanointi kwa ajili ya kupigana hawa jamaa, ila bado anamuuliza Mungu, je, ni ukweli huu mlima? Ni kweli? Je, niende? Anamuuliza. Maana yake nini? Maana yake anataka namna sahihi itakayoleta majibu na matokeo sahihi kwenye maisha yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa tunamuona Yabesi anamlingana Mungu wa Israeli, anamwambia lau Bwana ungenibarikia. Maana kuna jambo lipo, ameamua kumfuata Mungu. Nimekuonyesha Hezekia ameambiwa na nabii, yeye anakwenda mbele za Mungu, lakini nabii yeye anashindwa kuzungumza na Mungu. Alafu nabii yule yule aliyeenda, nabii yule yule anaambiwa na Mungu, rudi kwa Hezekia. Nini kimetokea mzee? Jamaa amegoma kufa. Niko na mimi nashangaza eh? Mzee, mbona mimi sikuelewi? Imekuwaje? Kwani wewe na yeye mna njama gani? Kuna nini, tuna kitu gani hapa ambacho kinaendelea kati yake na wewe hata mnanisumbua sumbua tu? Awe kazi yako si ni kutumwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ni mbona usishangae unaweza kuwa unasema vitu alafu baadaye havitokei. Unajiuliza kwa nini nimesema na havitokei? Kwa sababu nabii Isaya alichokisema kitakachotokea. Kwa nini hakitokei? Kuna mwanaume amepindua. Ina maana kumbe inawezekana hata wewe unasema kwa nini havitokei? Kuna pepo anapindua, kuna mchawi anapindua. Yaani kuna mtu amekaa mahali, wewe unasema nitafanikiwa mwaka huu. Kuna mtu mahala fulani kwenye engo fulani, wewe humjui wala hutambui, yeye anapindua, anasema hafanikiwi, na kweli hufanikiwi. Wakati umesema unafanikiwa, ndipo pale unaanza kumtilia mashaka Mungu. Tuko wengi ambao tunamtilia Mungu mashaka. Sasa Mungu amekuahidi kabisa vitu vingi sana, lakini hakuna kilichotokea hata kimoja. Utamtilia Mungu mashaka? Sema tu kweli. Usikaze kisabuni. Hata mimi naweza kumtilia Mungu mashaka. Mimi nakumbuka mwaka 2010 nilimtilia Mungu mashaka sana, na nilikuwa na wakati mgumu kwa sababu Mungu alizungumza vitu vingi sana, vitu vingi sana, vingi sana, na alivizungumza kwa nguvu isiyo ya kawaida, vitu vingi sana. Yaani nikisema ni vingi kwa idadi yake ni vingi kweli. Na moyo wa kila mtu ulikuwa kabisa unawaka moto kuvisubiri. Lakini siku ya siku inatokea, hakuna kinachotokea. Nilianza kumquestion Mungu binafsi. Nikaanza kuuliza maswali. Hivi kwani Mungu alikuwa ni mapepo? Hivi alikuwa ni Mungu kweli? Alikuwa tu mtu ameshika ugali wake na dona na maharage yake ndio anaongea tu, au ni ile kwake? Ilinipa shida. Sababu ya kutokea mtihani wa namna hiyo, sishukuru. Lakini wenzangu tushapita. Unaona una hata sababu sasa ya kuhubiri. Unahubiri nini sasa? Huoni kama kuna sababu ya kuendelea na wokovu? Wokovu wa nini sasa? Unaona hakuna hata sababu ya kwenda kanisani. Naenda kanisani kufuata nini sasa? Kwa sababu kama kuna vitu nilikuwa natarajia na umesema mwenyewe, afu sijavipata. Kwa hiyo inahitaji akili ya ziada kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Inahitaji utulivu wa hali ya juu kumwelewa Mungu. Baadaye sana ndipo Mungu akaanza kunielezea kimoja baada ya kingine. Na naamini Mungu alipita kwa hiyo sasa nijifunze kwamba ili nielewe kwamba kuna wakati waweza wewe kusema hivi na Mungu akasema, ila akatokea mtu katikati. Jaribu kuwaza, Mungu anaongea na nabii, ni nabii huyu. Wanazungumza huko kwenye maombi yao, inawezekana wako chumbani huko wanazungumza. Ambia nabii Isaya, sikiliza nikwambie mtumishi wa Bwana, nenda mpaka Yerusalemu ukutane na mtumishi wa Bwana mfalme wa Israeli, nenda mwambie hivi atengeneze mambo ya nyumbani mwake, atakufa ugonjwa. Mzee anaondoka, anasema anakwenda kumwambia jamaa atengeneze mambo yake. Ana upako wa kumwambia mtu atengeneze vitu. Kuna watu wana upako, Mungu amewapa upako wa kuambia watu, tengeneza njia yako ili ubarikiwe, tengeneza njia yako ili ufanikiwe. Wanaenda afu ghafla anaenda anamwambia, alafu ghafla Anasubiri baada ya kwanza. Biblia inasema tengeneza mambo ya mamlaka kwa sababu utakufa. Maana kuna siku zimewekwa, anasubiri siku ya kwanza jamaa yupo tu, siku ya pili jamaa hata hafi, hata chafi hapigi, hata koma haipo, ana survive, anajiuliza Mungu, wewe usiseme jamaa anakufa, mbona hafi? Sasa sikiliza, jamaa ishatengwa. Atenguaje? Ilikuwaje? Hoja yake ilikuwa na nguvu kuliko ya kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Maana hoja yake ilikuwa ina nguvu kuliko hoja yako wewe. Kwa hiyo na uhakika kuna watu wanaweza kukuzidi. Neno lako wewe linaweza kuzidiwa na neno la mtu mwingine. Unatakiwa kuwa na ufahamu wa namna hiyo hata unapokwenda mbele za Mungu. Lazima useme maneno. Ndiyo maana kuna nabii katika Israeli anaitwa Nabii Elia. Nabii Elia anapotokeza yeye anasema hivi, nafunga mbingu na nchi, mvua haitanyesha miaka 3.5, ila kwa neno langu. Kwa nini anamalizia kwa neno langu? Ameweka kufuli. Ameweka nini? Ameweka nini? Ameweka password. Ili uingie pale lazima umfuate mzee Noma. Nataka niingie hapa akufungulie ili uingie. Hao ni wataalamu, ni watu wanaojua Mungu anaweza kubadilisha. Anaweza kuwepo nabii hapa akapiga maombi akageuza, kwa sababu ana experience. Anajua kabisa Mungu anaweza kusema kitu, wakatokea watu wakawa na hoja zenye nguvu, hapo jamaa wakafunguliwa. Sikiliza kwenye Biblia. Ukisoma kwenye kitabu cha Yona, Mungu anamwambia Yona, nenda kahubiri Ninawi, waambie hivi, baada ya siku 40 naangamiza Ninawi msipotubu. Halafu ukumbuke aliyepewa gospel hiyo au injili hiyo, jamaa alikuwa anaenda zake Tarshishi. Alimezwa, alitupwa ndani ya bahari, akamezwa na samaki, akakaa ndani ya tumbo la samaki siku 3. Ana hasira, Mungu amemtoa kwenye njia yake alikuwa anakwenda. Alafu anapewa kazi akahubiri Ninawi. Alikuwa na hasira, Biblia inasema alihubiri siku 3. Sasa uwe na uhakika hakuhubiri siku 3 kwa sababu alitaka, ni kwa sababu ana jazba ndani yake. Akasema acha niwakomeshe hawa ndani ya siku 3 tu nimalize, alafu niendelee shughuli zangu. Biblia inasema akahubiri siku 3, alafu alipomaliza kuhubiri zile siku 3, mji mzima siku 3, yaani Dar es Salaam nzima hii uihubiri siku 3, alafu asikie mpaka mtu ambaye humjui anasikia. Sio jambo jepesi. Alafu baada pale kumaliza akaenda jangwani, alafu Mungu akamtokezea mtango, yani mtango ukaota, akapata kivuli, akasema acha nitulie hapa niangalie jamaa wakipigwa moto kama Sodoma na Gomora. Amekaa na uangalia mji kwa chini hivi, yuko pale anaangalia, anasema acha nione kitakacho kimbembe, nione kimbembe kitatokea. Biblia inasema kuna watu, kuna majitu katika ule mji wakalipokea neno la Bwana, alafu wakatangaza kufunga hawali. Biblia inasema mfalme nabii hakuambia wafunge. Soma kwenye kitabu, hakuambia wafunge, yeye aliambiwa tu baada ya siku 3 mtakufa. Hakuambia wafanyeje ili waweze kutoka kwenye hiyo tabu. Ila kuna jamaa wa kanasa walimuelewa, wakaelewa, halafu Biblia inasema wakatangaza kufunga, halafu wakaenda zaidi. Haijawahi kutokea, haijawahi kutokea katika taifa wala mahala pote, na nafikiri pia haiwezi kutokea. Jamaa, Biblia inasema mfalme wa nchi na yeye akaguswa na mahubiri. Yaani kuna mahubiri yaliyohubiriwa na mtu mmoja, kiumbe mmoja, yakamgusa mpaka Mama Samia. Sio mchezo. Biblia inasema hivi, akatangaza kufunga siku 3. Biblia inasema akashuka kwenye kiti chake, akavaa nguo za magunia, akavua nguo za kifalme, akavaa nguo za magunia, alafu akakaa chini, sio kwenye kiti cha kifalme. Yeye sio mfalme saa hiyo, ni mhukumiwa saa hiyo. Biblia inasema akatangaza Ninawi yote mpaka jogoo, mtetea, kuku, mpaka panya, mpaka sisimizi, hakuna kula wala kunywa siku 3. Alafu jaribu kuanza eti mpaka kuku wakati, ng'ombe wakati, sio jambo jepesi. Huyu mfalme ni kiboko. Mfalme ni nani? Alikuwa kiboko, sio wa kawaida. Ndio majitu ambayo yana uwezo wa kugeuza taswira, yana uwezo wa kugeuza Sura ya jambo. Na nakwambia hivi, waweza kugeuza sura ya jambo. Naweza kuhubiri mimi, wewe ukaenda zaidi ya pale.
Amen.
Ndio maana lazima ufungue akili yako sawa sawa. Usikae tu kama umekaa, lakini lazima utafakari, lazima uelewe nini Mungu anataka. Biblia inasema akafunga na kuomba siku 3, Mungu akairisha. Halafu sikiliza alipoahirisha. Ukisoma kwenye Biblia yako, aliyehubiri, Biblia inasema hivi, akakasirika.
Amen.
Wewe kuona watu wanaokoka afu mtu anakasirika? Uje kuona mtu anapona alafu watu wanakasirika? Uje kuona mtu anafundishwa, anasimama madhabahuni anahubiri, alafu watu wanakasirika, kwa nini anahubiri kuliko nyinyi? Wewe si ulimfundisha mwenyewe?
Kabisa.
Yaani ulimfundishia nini sasa? Yaani umfundishe mwenyewe, alafu a practice, unaona amelizidi huyu jamaa, alafu unaweza kumkasirikia. Hivyo vitu vipo. Ndio maana hata usishangae ukimwona mtu amekukasirikia kwa sababu hivyo ulivyo. Usishangae. Ni vitu ambavyo vipo.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe kama hujawahi kupita, unaweza kutushapita huko.
Kabisa.
Mtu anakukasirikia kabisa. Nini unikasirikia? Mimi si mwanao. Si umenifundisha mwenyewe. Ndio umenifundisha kushika maiki. Sijajifundisha, wala sijazaliwa nashika maiki. Wewe ndio umenifundisha, umenifundisha kufungua Biblia kwamba mwanzo iko huku, ufunuo iko huku. Umenifundisha mwenyewe. Leo nimeweza, alafu nakasirikia nini sasa?
Hapo sasa.
Yaani nimekuja mjini, umenitoa kijijini, nimekuja hapa mjini, nilikuwa siwezi kuvaa vizuri. Leo nimekuja mjini napendeza, na nawili, nimevaa vizuri, unaanza mimi ndio nimekufanya. Sasa unatakaje kwanza? Wewe ulitakaje? Si ndio maana ulikuwa mjini na mimi nije mjini.
Amen.
Ndio maana Mungu alikuinua ili na mimi uniinue.
Amen.
Full stop.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na usisikie vibaya. Wewe kata mbuga, ulinitoa machungani ukanileta kwenye ikulu yako ili na mimi nionekane. Wewe wanaponiimbia nimeoa maelfu makumi elfu, usisikie vibaya. Wewe furahi kwa sababu ulitoa mwenye wapi? Kwenye kuchunga kondoo.
Amen.
Kuna watu anakusaidia lakini hataki ufanikiwe. Naomba unisikize hapo kwa makini. Naomba unisikize hapo. Kuna watu wanakusaidia ila hawataki ufanikiwe. Ni wengi wengi kabisa. Lengo lake ni kusaidia, ila akiona unafanikiwa anakasirika. Kwa hiyo ana uwezo hata kuharibu connection zako, ana uwezo kushikilia usiende. Unajua ulisaidia nini sasa? Si ungeniacha? Ungeniacha wakatokea wengine wakanisaidia. Ndio haona wakuta nakwambia hivi, kumbuka mimi ndio nimekusaidia. Ndio, kwa sababu lazima mtu anisaidie. Usingenisaidia wewe, angesaidia mwingine, kwa sababu ulikaa na mimi ndio maana unisaidia. Kwani nahitaji nikulipe kwa sababu umenisaidia? Yaani nahitaji nikulipe? Okay, shilingi ngapi nikulipe basi? Si useme. Hasemi. Kwa sababu hakuna mtu anayesuluhisha kuna nini. Muulize, okay, nikulipe shilingi ngapi? Ni sawa kweli umenisaidia. Nilikuwa na mapepo ukaniombea, sawa. Nilikuwa nina mgonjwa ukaniombea nikapona, sawa. Wanataka nikulipe shilingi ngapi? Si useme. Hasemi. Ataanza, oh, mwene tu na damu. Zipi sasa? Najaribu kukuonyesha jinsi ambavyo ni vigumu wewe kufika kwenye hatima yako unapokutana watu wa aina fulani ambao wao nia yao ni kukuona wewe haufanikiwi.
Amen.
Wana nia ya shetani ndani yao, wamebeba nia ya shetani ndani yao, na hiyo nia ya shetani inaweza ikuwa inawakula wao wenyewe bila kujua. Ndiyo maana Petro anamuuliza Anania, kwa nini shetani amekujaza ujasiri? Kwa sababu alikuwa mtu mzuri sana. Unajua Anania na Safira walikuwa ni watu wazuri sana. Walikuwa inawezekana wazee wa kanisa. Na walikuwa wanaaminiwa na Petro. Lakini wakarubuniwa kitu kidogo sana. Kosa uaminifu. Petro akamuuliza Anania, kwa nini shetani amekujaza udhalimu kiasi hiki?
Kwa sababu ulikuwa mtu mwema sana, ina maana hakuwa nacho hicho kitu, amejazwa. Na ndio maana ni vizuri sana, ndio maana ni vizuri sana, ni vizuri kuweza kujua kwamba unaweza kujazwa kitu ambacho ulikuwa nacho. Kwa hiyo ni vizuri kuweza kuwa makini katika maisha yetu kwa namna isiyo ya kawaida. Mtu anaweza kabisa kusaidia, lakini baadaye akakataa. Yaani ndani ya moyo wake kuona unafanikiwa na kasirika, hata kulia analia kabisa, analia kabisa, hakuonyeshi wewe, ila kaa pembeni analia. Wewe kuona watu akaa pembeni analalamika, analalamika tu, wanamuuliza kwani amefanya nini? Yaani ni mkorofi tu, yani mimi hata simuelewi. Ndio nimleta kijijini nimsaidie, alikuwa hata kupiga mswaki vizuri hawezi kupiga, hata kunyoa hajui vizuri, hata kama alikuwa anavaa magagulo magagulo tu, nikamsaidia mimi mpaka pale ilipofika. Sawa, shida ni nini kwani tuambie? Hasemi. Hivyo vitu vipo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema kwa jina la Yesu, kila aliyekaa kwenye njia yangu kwa damu ya Yesu ninakata rufaa kwa damu ya Yesu. Kila aliyetamka neno ovu juu yangu ninakata rufaa kwa damu ya Yesu. Kila aliyepanga kushindwa kwangu ninakataa, nakata rufaa kwa damu ya Yesu. Aliyepanga anguko langu, sema nakata rufaa, halitafanikiwa kwangu wala kwa wanangu wala kwenye mali yangu. Sema achia kwa jina la Yesu. Hebu sema achia kuanzia sasa. Kila aliyenikusudia mabaya hayatanipata mimi, wala tauni haitakaribia hema yangu. Sema tauni, sema ajali, sema hasara, sema ubaya hautakaribia kwenye maisha yangu, kwenye kazi yangu, kwenye biashara yangu. Sema nayarudisha yalikotoka kwa jina la Yesu, ili timie neno. Aliyetega mtego umemnasa mwenyewe, aliyechimba shimo amedumbukia mwenyewe kwa jina la Yesu. Sema ameni kwa ujasiri. Kwa hiyo Hezekia yeye akageuza maneno. Tunawatafuta watu kama wakina Hezekia, wana uwezo wa kugeuza maneno. Leo nataka ugeuze kila neno. Yamkini inawezekana uko hivyo kwa sababu kuna maneno ambayo umetamkiwa, na maneno ni roho. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya 6 mstari wa 63, anasema hivi, roho ndiyo itia uzima, mwili haufai kitu. Maneno haya ninayowaambia ni roho. Kwa hiyo kuna maneno yamekaa kwenye njia yako ya kufanikiwa, ni roho. Ni roho ya kufeli, ni roho ya kukata tamaa, ni roho ya kuishia njiani. Ndiyo maana kila jambo unalofanya likikosekana ile ladha, unakosa raha, unaishia njiani. Kuna watu wanakata tamaa, wanajaribu kwenda baadaye wanakata. Kuna roho imetumwa, kuna mtu alitamka maneno, leo yageuze yale maneno kwa jina la Yesu. Walikusudia mabaya, lakini Mungu yageuze kuwa baraka kwako. Alikuwepo mtu ambaye alikuwa amekodiwa na Balaki, akawalani wana wa Israeli, na alikuwa na kinywa cha kutamka vitu vikatokea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba tuangalie kwenye kitabu cha Hesabu kwa dakika chache. Nataka tugeuze maneno. Kuna safari nilikuwa nataka kwenda, naona Roho Mtakatifu hanipeleki kule. Kuna neno, kuna mtu anateseka na neno fulani. Yaani kuna mtu umekwama kwa sababu liko neno la mfalme. Kuna mtu umekwama kwa sababu liko neno la liwali. Kuna mtu umekwama kwa sababu liko neno la mwenye mamlaka. Kuna neno la kuhani ambaye ametamka maneno juu yako. Leo nataka tuyageuze kwa jina la Yesu. Uwezekano wa kuyageuza inawezekana. Mungu ametupa uwezo wa kugeuza maji, tukageuza maji yakawa damu. Musa alikuwa na uwezo kwa upako wa Roho Mtakatifu akayageuza maji ya mto na maji ya visima na maji kwenye mabwawa yakageuka yakawa damu. Uwezo huo umewekewa kwenye kinywa chako. Fungua kitabu cha Hesabu. Naona kule nikotaka twende, naona Roho Mtakatifu hataki twende. Naomba hili jambo tulishughulikie kwa sababu huenda kuna mtu atakiwa aokolewe leo. Kitabu cha Hesabu Kitabu cha Hesabu. Hesabu ile sura ya 22 kuanzia ule mstari wa kwanza. Nitasoma kwa kurukaruka. Kisha wana wa Israeli wakasafiri na kupanga katika nchi tambarare. Hebu sema, kisha wana wa Israeli
Kisha wana wa Israeli
wakasafiri. Hebu sema wakasafiri.
wakasafiri.
Biblia inasema sisi ni wasafiri. Maana yake tuna mahala tunapoelekea.
Amen.
Unapomwona Amosi leo, kuna mahala anapoelekea.
Amen.
Amosi wa leo sio Amosi wa kesho.
Amen.
Huo ni ukweli na huwezi kupinga.
Amina.
Luka juu, luka kichulachula, lala chini garagara, huwezi kubadilisha. Vile ulivyo leo, tunavyokuona leo, tunaweza kukupuuza tukakupa na jina, lakini wewe unasafiri.
Eh. Amen.
Kuna mahala unapoelekea na hatujajua mahala pako pa appointment na Mungu ni wapi.
Amen.
Maana yake kesho yako yaweza kubadilika, maana yake hatima yako yaweza kubadilika.
Amen.
Namna ulivyo leo hautakuwa kesho. Daudi alikuwa anapuuzwa, kesho akawa mfalme wa Israeli. Wale waliomdharau Daudi, hivi unahisi ilikuwaje? Wakina Eliabu. Eliabu anamwambia Daudi, najua kiburi chako, wewe ni kaka yangu, chunga maneno yako ya kuongea, usijaribu kuwafanya hawa watu wamchukie. Alikuwa anajaribu Eliabu kuwafanya wale waliokuwepo pale karibia na Daudi wamchukie, wamuone Daudi ni kiburi, wamuone Daudi ni mtu mbaya. Lakini wewe utakiwa ni kaka mkubwa, ulitakiwa unielezee mazuri kwa hawa waniamini, lakini bado umenikanga kwao. Lakini Daudi akasema, wewe kaanga tu, mimi kuna maana naelekea, na utaijua heshima ya Bwana baada ya kutoka kule kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiogope, kuna mahali unapoelekea. Dhiki yako ni ya kitambo tu, tena ni nyepesi, alafu inakutengenezea utukufu milele. Usife moyo tu. Kitu kikubwa ambacho nakwambia, usikate tamaa. Hata kama umelala umekuwa desperate, moyo umekuwa down kiasi gani, kesho ukiamka jitie nguvu.
Amen.
Hata kama jana walikusemea maneno mabaya na hata utamani kuwaona tena, wewe kesho amka tena, endelea shughuli zako. Kuna watu wakishaambiwa hivyo wanajifungia ndani, hiyo njia hapiti tena. Kama ndiko mahala Mungu anaruhusu riziki yako ipate, na usipoenda haitahama hapo iende ulikoenda. Unajitesa wewe mwenyewe. Na furahia uteseke. Wewe pasua mbuka, waambie nakuja tena.
Amen.
Hapa ndiko mahala pangu, hapa ndipo kisimani.
Amen.
Hata kama mngesema mkasema yote msemayo, hapa nakuja.
Amen.
Kanisani siendi tena. Kwa nini wewe? Wamama wa pale wa ajabu ajabu. Sikiliza, wewe ndio utakuwa wa ajabu.
Kabisa.
Mimi nakwenda na hakuna kunigusa, hakuna kuniuliza, kwa sababu hapo wale tumemfuata Bwana, hatujamfuata mtu hapa. Sijamfuata Samsoni wala sijamfuata yoyote, nimemfuata Bwana.
Amen.
Mimi nina appointment na yeye, hicho ndio kimenifanya nije. Sijafuata sura ya mtu hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo itakusaidia kuweza kwenda, kwa sababu lengo lao ni kufanya wewe usafiri.
Amen.
Biblia inasema wakashika njia yao wakasafiri. Sikiliza ule mstari wa pili. Na Balaki mwana wa Sipora akaona mambo yote ambayo Israeli wamewatendea, Waamori. Jamaa huyu alikuwa anachungulia. Balaki alikuwa anaangalia movement. Kuna watu wanaangalia njia yako, wanaangalia jinsi unavyoenda, kwa sababu anajua pale havuki. Alafu ashangaa jamaa umekatiza. Wanasema he, sasa tumempata Adriano, kapewa notice, tumempata hapa mjini. Kupata kiwanja, kupata eneo ni ngumu. Akienda Magwepaka amekwisha, tumempata. Wamekaa na kuchungulia. Ndio watu wako hivyo, wanakuchungulia Tunasema tumempata hapa, hii hatoki, hii nyingine aliluka, hii ya Abinoizi aliluka, hii haluki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Alafu anashangaa, wanasema jamaa, huyu ni Baraki, anachungulia jinsi ulivyowapiga Waamori. Sikiza kilichotokea. Baada ya kuwa akachungulia akasema, hawa jamaa wanakuja kila mikutano, tutaona kwa Waamori hapa hapiti. Kwa Ogu alipita, ila hapa kwa Waamori hapiti. Mfalme wa Sihoni hapa hapiti. Ogu alipiga, mfalme wa Bashani. Sihoni mfalme wa Waamori hapa hapiti. Yalikuwa kuna wafalme vigongo wawili, Sihoni ndio anamwelea Ogu, amempiga. Ukimpiga Ogu kuna Sihoni. Sasa kuna watu wanafikiri kwamba Ogu kuna namna fulani ulivyofanya, yaani kuna namna fulani hivi umetengeneza ukampiga Ogu. Wanasema huyu Sihoni hawataweza, kwa sababu Sihoni tunamfahamu, Sihoni ni msomi. Sihoni namna alivyo ni stadi wa vita. Kwa hiyo hapa jamaa, safari inaishia hapo, safari inaishia hapo. Musa hakuanza safari kwa akili zake, na ndiyo maana usiwe na shaka kama umeanza safari, Bwana ndiye aliyesema.
Amen.
Hata kama angesimama Ogu, hata kama angesimama Sihoni, hata kama angesimama Baraki, utawachanganya wote kwenye chungu kimoja, utawapika makande. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu Bwana yuko pamoja na wewe, na ndio maana ni vizuri kuwa na Bwana popote unapokwenda, kwa sababu ukiwa na Bwana, nakwambia hivi, Sihoni anatokea tu njiani,
Amen.
Ogu atatokea na wataangalia spidi yako. Kama huna anayekupigania, kama huna anayekutetea, umeondoka. Kuna watu wanafurahia anguko la watu na wameokoka,
Kabisa.
hawezi kujua mpaka tuko hapa, tumekaa hapa, sio mchezo. Kuna watu hapa wanapumulia oxygen, wakituchungulia hivi wanasema sisi amini, huyu kijana amepita, hawaamini. Tunapishana nao, na mimi sina siana, nawasalimia, naona maneno mengi kweli, maneno ya kujipendekeza yapo, mimi sijali hiyo. Mimi ninachoangalia safari yangu, hao mengine mtajuana wewe na Yesu. Ya Yesu ameokoka kabisa, mtu wa Mungu ameokoka, anapiga gospel kama mimi, lakini huwezi amini, ni Baraki. Mungu akupiganie.
Amen.
Usikate tamaa.
Amen.
Mungu yupo,
Amen.
hawezi kukuacha, hawezi kukuacha.
Amen.
Hata kama wangekuacha wote uliokuwa nao, Mungu hawezi kukuacha. Kuna watu wanafikiri hivi, wewe una survive kwa sababu uko na wao. Hiyo ni kosa kubwa sana.
Kabisa.
Utapata surprise siku kasema hivi, ngoja niondoke, ukifikiri yeye ndio wewe ulikuwa egemeo lake, alafu nashangaa jamaa anapiga mjinga, anapasua mbuga tu, anapasua mbuga tu, anapasua mbuga tu, anasema mbona anaenda bila mimi? Na alishawaambia watu kwamba mimi ndiye ninayemsupport, mimi ndiye namtia nguvu. Mimi hapo anashangaa, watamuuliza ni aibu yake.
Amen.
Watamuuliza, wewe si ulisema jamaa ndio unamsupport, mbona jamaa anaenda afu wewe haupo? Ataanza jingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nampenda Yesu sana, kwa sababu Yesu kuna namna vitu anavyofanya kipekee yake peke yake tu, kwa namna ya ajabu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, Sipora, Baraki mwana wa Sipora akaona mambo yote wa ambayo Israeli wamewatendea Waamori. Alisikia habari zao, wamepiga huko, wakasema Sihoni hapa watu Shuhudia. Sikiliza kilichotokea ule mstari wa tatu. Mstari wa tatu. Moabu akawaogopa. Hebu sema akawaogopa. Hawezi kuogopa mpaka ameona mbele ya macho yake, sio kusimuliwa. Inawezekana Baraki alisimuliwa, kwa sababu sasa tumesikia habari ila hajawahi kuona. Tumesikia habari, tumesikia habari, ila akaona. Biblia inasema alipoona Waamori wamepigwa, Ogu wamepigwa na Sihoni amepigwa, wakawaogopa. Hebu sema wakawaogopa. Hebu sema wakawaogopa. Hebu sema wakawaogopa. Unajua kuogopa si kwamba imeisha vita. Usisahau wala usirelax. Biblia inasema akawaogopa hao watu sana, sio kidogo, akawaogopa sana. Biblia inapoweka vitu kama hivi sio kawaida, maanake anamaanisha yani sana, yani kwa maana kwamba ameogopa sana sana sana, ameogopa sana. Sema sio wenzetu hao sio wa kawaida. Usije ukashangaa kuita Freemason. Kwa nini? Kwa sababu kuna namna umekupika haujapikika, kwa sababu washakupika wengine kwenye kile chungu wakapikika, wao wakaona haupikiki, wakajua ni Freemason. Kwa nini walikutafuna afu utafuniki? Kwa sababu kuna wenzako wamekutafuna, kuna wenzako wametafunwa alafu wakatafunika wakamezwa, alafu wakawa haja kubwa. Wewe ulipotafunwa hautafuniki, hata ulipomezwa ukatapikwa. Reka payato. Unajua kuna mtu anakujaribu kabisa akakutafuna ngam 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 hapo hapo akatulia. Sasa nimkomesha. Hapa nilipopeleka hapa chomoki. Alafu ghafla baada ya siku mbili tatu anakuona yule unapiga bati. Umetapikwa yani. Anajishika tu. Imekuwaje? Rejesha simu imekuwaje? Ametapika. Biblia inasema amemeza mali. Kuna watu hawamezwi. Kuna watu hawamezwi. Lazima uwe mbishi. Walikuwepo watu wabishi wakasema hamezwi mtu hapa, anaitwa Yona. Ni kweli nimekosea, sawa, natengenezea nikiwa ndani ya tumbo la samaki, alafu mwanaume akatapikwa kwa jina la Yesu. Natabiri juu ya maisha yako, aliyemeza nyota yako aitapike, aliyemeza akili yako aitapike. Nasema saa ya kutapikwa, sema amen. Unajua wamekumeza, wamesema tumemaliza, wanasema tumemzika, wanasema tumemaliza. Hawajajua ndugu zake Yusufu walienda kwa baba yake mzee Yakobo, wakasema hizi ni nguo zake, ameliwa na mnyama mkali, amekwisha kabisa, hayupo kabisa. Mama baba watu wakaanza kuomboleza, akalia, akatupa, akanyoa na nywele, akaomboleza hata asikubali afagiwe. Kumbe kijana yupo, anasota mahala fulani, anatengenezwa mahala fulani, anaendeshwa mahala fulani. Sema nipo, ninatengenezwa. Kuna namna natengenezwa. Maana nyinyi mlifikiri nikitengenezwa mbele ya macho yenu, maana yake nini? Mnahisi kwamba labda hukuvumilia kwangu kwa sababu ya maombi yenu, kwa sababu ya msaada wenu. Mungu ameamua kunihamisha kwenye eneo la kwenu, amenipeleka mahala ambapo hamtaona nikitengenezwa, hamtaona nikiundwa, hamtaona nikitengenezwa. Hebu sema hamtaona kwa jina la Yesu. Kumbe anatengenezwa mahala. Alafu sikiza kilichotokea, Mungu akawa surprise. Ikatokea njaa. Mungu mchokozi. Mungu mchokozi. Wewe usema simtaka kabisa mtu huyu. Nataka kumuona. Unamchukia leo. Lakini Mungu mchokozi. Unashangaa unakutana na mzee yule yule unamchukia mwaka juzi, unakutana naye Bwana sehemu anagawa chakula. Alafu unaona njaa. Njaa haina mkubwa. Awe, asikwambie mtu, njaa haina shujaa. Njaa ina wakoyonga wote. Uwe shujaa unahitaji kula ili uende haja kubwa. Yaani hakuna namna eti kwamba utasema hivi, unajua mimi ni shujaa, kwa hiyo mambo ya njaa njaa hayanihusu sana, mambo ya chakula hayanihusu sana, mtanipata wapi? Waambie wewe sema tu, lakini Mungu mchokozi atakuchokonoa mahala, alafu anakupeleka mahala, anakukutanisha na mimi, alafu ndio hapo jeuri inaisha. Biblia inasema Mungu akaleta njaa. Hebu sema njaa. Hebu sema njaa. Hebu sema njaa. Sema napeleka njaa kwa adui zangu. Sema napeleka njaa. Sasa njaa ina tafasiri nyingi.
Mungu akasababisha njaa. Njaa ikatokea. Biblia inasema njaa ilipotokea wakasikia Misri kipo chakula. Alafu jamaa wamesahau kwa sababu imepita miaka 30. Yaani miaka 13 imepita. Wameshasahau jamaa. Wanaenda halafu wameshamsahau, ila yanawakumbuka. Ndio maana Waswahili wanasema hivi, mlandizi sawa, ila mwokota maganda sawa. Wewe baki tu kwa mwokota maganda, wache wale ndizi, wache wale ndizi. Ni sawa ya kula ndizi. Alafu usione tashwishi na wewe kuokota ganda zao. Wewe okota zile ganda zitunze. Okota ganda zitunze. Okota ganda zitunze. Alafu kuna siku watasikia njaa, watamani kula maganda yale yale, yale yale, watamani kuyala. Mwana mpotevu wa kala akasahau kwamba maganda haya anakuja kuyatamani siku moja. Yale maganda yakatunzwa sehemu, njaa ilipotokea akaambiwa njoo huku wewe, akaenda akakuta maganda. Mwambie mwenzako tunza maganda yao. Usifanye mchezo na Mungu. Mungu ni mkorofi. Hapo mimi Mungu hapa nakuvulia kofia. Mungu ni mkorofi. Yaani Mungu, yaani vitu vyake vya ajabu ajabu tu. Njaa ikatokea jamaa. Hapo jamaa sasa wakaenda. Wanaenda na mbwembwe kweli, wametumwa na mzee Yakobo. Wamesahau. Alafu wanapofika sasa wanakutana mzee mzima. Akimcheka Zabuloni. Alafu amechakaa. Sasa amekuwa mzee, kabisa ni Yuda huyu. Yuda huyu aliyesema ni uzo huyu, Yuda huyu. Unajua Yuda ndio alisema tumuuze. Yaani Yuda bwana. Sasa amekongoroka Yuda, yani aibakia ana mvi mwili mzima, ni mvi mpaka kwenye vinywele. Unamuona jamaa. Akasema unakumbuka kabisa. Huyu ni fulani. Huyu ni Naftali, huyu Zabuloni. Anawakumbuka bwana. Alafu jamaa alipoona namna wanavyojielezea akawatenga, akamwambia hebu nyinyi mmetoka wapi? Sisi ni watoto wa Yakobo. Ah, Yakobo yuko wapi? Ah, ni baba mmoja hivi Mwisraeli yuko kule nani kule. Hivi mmezaliwa wapi kwenu? Ah, tulizaliwa 12 kwa mama tofauti tofauti. Ah, wote mpo. Ah, kamoja kaliona mnyama mkali. Yusufu aliposikia vile, akamwambia subiri kidogo, anakuja. Akaenda ndani. Akaenda akalia. Kabisa mimi nimekuwa na mnyama mkali. Hapo akarudi amefuta machozi. Hebu nielezeni vizuri idadi ya watoto wenu. Au jamaa hawakumbuki sasa. Jamaa hawakumbuki chochote. Waisha nini? Njaa. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kila aliyekaa kwenye njia yako ninamfuta kwa jina la Yesu. Ninamuondoa kwa jina la Yesu. Ninamyeyusha kwa jina la Yesu. Sema yeyuka kwa jina la Yesu. Biblia inasema, kwa kufupisha story, kwa sababu kwa wakati wako. Biblia inasema baada ya kuwa Balaki amewaogopa, akatengeneza mpango mkakati. Akachukua watu 6, akawapa ujira wa uganga, akawaambia nendeni kijiji fulani, kuna bwana mmoja anaitwa Balaam. Huyu Balaam alikuwa ni mtaalamu wa kulani. Leo hii ulimwengu tunaishi leo, ulimwengu ni wa ajabu. Ulimwengu tunaoishi leo, kuna watu ni special. Kuna ile lugha mnayoisemaga kule mtaani, yaani kuna watu ni special kwa kuchapa wengine, lugha ya kule, ambao hao wanaweza kukodiwa. Kuna watu kabisa kwenye maeneo fulani wanakodi na kingoma kabisa, wanaenda kumsuta mtu mmoja, mama mwenzao, dada mwenzao, ambaye huenda ameenda ndivyo sivyo, na kigoma kimekuja kinaanza dun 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 dun, watu wanacheza pale, ye, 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 unasutwa kweli kweli, unazodolewa pale, wanakuacha huko hoi. Ndicho alicho wamekopi hapa. Baada alipoona hii ngoma ni nzito, anaogopa wa jamaa, akatuma watu waende kumuita Balak, na Amepewa mlungula. Sema pewa mlungula. Kuna watu walipewa mlungula alafu ukawatokea huko. Akapewa vipande vya fedha. Huwezi kumsaliti Yesu.
Amen.
Pokea vipande vya fedha, ila utavirudisha, vitatokea poa.
Amen.
Hebu sema kwa jina la Yesu, kila aliyetoa vipande vya fedha, iwe ni kuku, jogoo au ng'ombe au kondoo, aharibu maisha yangu, aharibu kesho yangu, aweke mkwamo, iwe amejitoa nafsi yake au mwanaye, sema kwa jina la Yesu, haitafanikiwa, haitafanikiwa. Ninatengua sadaka yao, ninatengua agano lao, ninatengua manuizo yao, natengua maneno yao. Hebu sema tenguka kwa jina la Yesu. Ndio tunaomba hivyo. Wewe usiposema hayo, shauri yako. Ndio tunaomba, tunatengua hapa.
Amen.
Kuna kitu tumetengua hapa.
Amen.
Mtu aliyekwenda fedha kwa mganga wake akuloge, kuna mtu amepeleka udongo wako akuloge, kuna mtu amepeleka nguo yako ya ndani akuloge. Tushatengua hapo. Kwa nini? Kwa sababu amepeleka ujira kwa mganga. Naomba unisaidie kunilogea Joshua. Joshua namuona huyu ananishinda sana, kila nikimweka hapa kesho ameondoka, nikimweka hapa kesho ameondoka. Nakwambia ataondoka kila mahala, utamweza. Ndicho ambacho Haman, yule Haman akatengeneza mti wake wa kumsulubisha Mordekai. Biblia inasema hivi, akauandaa na watu kabisa. Alafu siku moja alipoenda, yule yule ambaye alitaka amsulubishe, yule yule ambaye alitaka haribu maisha yake, yule yule ambaye alishapanga na watu wa kumwangamiza. Biblia inasema hivi, siku ilipofuata alipoenda, mfalme akauliza swali, nani ambaye au yule mtu ambaye mfalme anampenda atendewe nini? Akajichanganya. Sema akajichanganya. Huwa anajichanganyaga.
Walichanganya.
Wala usiwe na wasiwasi, watajikanga na mafuta yao.
Amen. Amen.
Akajichanganya akasema, huyo ambaye mfalme anampenda sana atakiwa apandishwe kwenye yule mnyama mweupe ambao mfalme huwa anapenda kumpanda. Alafu akishapandishwa avalishwe na pete ya kifalme, alafu na vazi jeupe, alafu awepo na mtu peke yake azunguke Dar es Salaam yote, anapita Kinondoni, anapita Masaki, anapita ile mitaa ya maana, anapita. Alafu anasema hivi, huyu ndiye mfalme anamheshimu sana, huyu ndiye mfalme anampenda sana. Alafu baada ya maneno kunyamaza, kama umemaliza, akasema nimemaliza mzee. Hapo alikuwa anafikiri eti ni yeye ndiye anayependwa na mfalme. Ni kweli anakupenda jana, ni kweli alikupenda juzi, ila leo mambo yamebadilika, kwa sababu kuna mtu amegeuza maneno, kuna mtu amegeuza usemi, kuna mtu amegeuza mambo. Oh, jana ulikubalika, leo hautakubalika. Ndio maana kuna watu nashangaa, mbona jana nimependwa, leo mbona sipendi? Mambo yamebadilika. Kuna wataalamu wamegeuza mambo. Mordekai alishageuza, kwa sababu Mordekai alifunga na kuomba siku tatu. Haleluya. Alishageuza, ni step kwa step, anasubiri majibu yatokee. Step ya kwanza, Esther akaingia kinyume cha sheria akakubalika. Step ya pili, akaitwa mbaya wake ili ale pamoja na mfalme na malikia. Step ya tatu
Ndio mfalme mtendaji.
ni yule mfalme mpendaye. Biblia inasema hivi, mfalme akamwambia, sikiliza, umefanya vyema. Unamfahamu Mordekai? What? Unamfahamu mfalme? Unamfahamu Mordekai? Mlinzi wa lango yule. Sasa yule ndio nampenda mimi. Kwa lipi nielezee mfalme? Unampendaje? Kwanza yule ni Myahudi, wewe ni Mbabeli. Wapi na wapi? Mungu wako na Mungu wake vitu viwili tofauti. Na mimi mfalme alisema mimi sijui, ila sijatukupenda. Maana yake nini? Kuna maombi ya siku tatu yametengeneza moyo wa mfalme. Alikuwa anamchukia Mordekai, anamchukia Esther, anawachukia Wayahudi, alafu kabla moyo ukageuza. Leo maombi yako yageuze, yageuze moyo wa wafanyabiashara, yageuze moyo wa wateja wako. Oh, Mungu anaweza kugeuza moyo wa mtu, anaweza kugeuza moyo. Ndio unapoomba, omba kwa ujasiri. Usiombe kana kwamba unajaribu kutengeneza, unapoteza muda. Hapana, una kitu unafanya.
Kwa sababu unaweza kugeuza moyo. Yanaweza kugeuza moyo wasiyenipenda akanipenda. Naweza kugeuza kwenye moyo wa mtu aliniweka mtu wa tano, akanitoa mtu wa tano nikawa mtu wa kwanza. Naweza kugeuza moyo wa mtu ambaye alikuwa hanifikirii akanifikiria. Naweza kugeuza moyo wa mtu ambaye alikuwa haniwazi kwenye akili yake kisha akaniwaza. Na kuambia ili saa ya kwenda kuwazwa, bosi anakuwaza ile biashara uliyokusudia na ukakosa mteja, nasema unapata mteja kwa jina la Yesu, kwa sababu kuna mteja anakuwaza saa hii aje anunue bidhaa,
Amen. Amen.
ila ni maombi. Akamwambia nenda kamfanyie huyo mzee mzima, akafanya akaweza kukiuka hivi ya mfalme. Unaanza akapita barabarani kasweti, bora mimi nimesweti nimehubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namtukuza Bwana. Wewe una sweti kwa sababu mwanaume mwenzako unamkimbiza, unakimbia, unamsifia kwa amri ya mfalme. Ni bora mimi nimesweti kwa sababu nilikuwa nahubiria watu wa Bwana maneno ya Bwana, injili ya Bwana, kuna faida.
Amen. Amen.
Ila jamaa hana faida, amerudi nyumbani ameloa, alafu amechoka.
Amen.
Aliporudi akakutana mkewe na rafiki zake, alafu wanaenda kumuuliza, mambo yameendaje? Amewapuuza.
Mambo yamebadilika.
Unajua kuna kitu kibaya, umerudi kazini, mambo yamekukoroga, unakutana mtu anakuambia hivi, mbona umechelewa? Ulikuwa wapi?
Unavurugwa mara mbili.
Umechelewa wapi? Mbona umechelewa sana? Wakati umetoka, bosi alikupa mafaili yake. Yaani kuna kazi ya kuifanya, alafu hujaifanya vizuri jana. Amekushindisha ofisini bila chakula, hujala siku hiyo, hujaenda lunch.
Osho
Na posho hujapata. Alafu rudi nyumbani umechelewa. Unakutana swali tu, umechelewa. Utanieleza vizuri umetokea wapi? Ndicho ambacho mkewe Haman alimuuliza. Akasema, vipi? Mambo yameendaje? Mbona mdomo umekuwa mrefu? Mbona umesweat sana leo, sio kawaida yako. Wewe ukiondoka hapo unakuwa mbona umejaa vumbi? Unajua unapokimbia mavumbi yanajaa. Umejaa vumbi mfano. Wewe si ni nani kabisa msaidizi wa mfalme? Mbona waziri mkuu wewe waziri? Leo umekuja bila gari. Farasi umemwacha wapi?
Yesu mzuri sana.
Yaani Yesu ni mzuri Yesu. Anasema kama wewe ufurahi ni wewe tu. Eti uko serious, eti nimefunga kwenye maombi, eti uko serious. Ni wewe tu. Acha sisi tucheke kwa sababu tunafurahi kwa namna ambavyo mfalme wa wafalme anafanya maajabu. Anafanya vitu ambavyo huwezi kusimulia. Wewe unafikiri Mordekai angechomoka kwa namna ambavyo alikuwa amepangiwa? Yaani kama Mungu asingebadilisha kete, akaweka kete iliyokuwa inasoma Mordekai, akaibadilisha akaiweka Haman. Wafikiri angekuwa Mordekai? Sio kasonge. Ache tu Mungu awe hivyo. Yaani mwache tu Mungu.
Amen.
Ndio maana mimi kuna wakati mwingine Mungu akifanya nafurahi. Hata kama hakuna mtu anayefurahi, nafurahi tu.
Amen.
Yaani hata kama sijala kuanzia asubuhi nafurahi tu kwa sababu kile alichofanya Bwana heavy duty.
Amen.
Kwa sababu adui alikuwa amefikiria mwingine kabisa. Lakini Mungu amecheza karata, amechezesha karata, alafu ikaibuka kidedea injili iliyobadilisha.
Amen.
Wewe unafikiri mchezo? Sasa akamwambia njoo hapa niwaambie nilipata. Imekuwaje? Akaanza kuwasimulia. Alafu sikiliza bwana, wanadamu ni wanafiki. Wanadamu. Mke wake na rafiki zake akasema hivi, sikiliza nikwambie. Walitaka kumwambia tangu mwanzo actually kwamba unashindana injili na ubadilisha. Be careful. Hao watu sio wa kucheza nao. Historia yao inaonyesha hivi, hakuambiwa mapema. Baadaye limemkuta sasa, anasema hivi, lakini kama Mordekai ni Myahudi, angalia yameanza kutokea haya, angalia wewe ndio utakuwa mlinzi wa mlango, alafu yeye anakaa kwenye kiti chako, wanamtia machungu zaidi. Wale wale nilikuwa mwambia tangia jana kwamba sikiliza, achana Wayahudi. Wayahudi achana nao kabisa, kaa mbali na hii kitu, weka mbali na watoto.
Kabisa.
Wanamwambia baadaye yalishaharibika.
Kesho akaenda na jaziba mbaya sana. Anaenda kesho kwa sababu ana appointment kesho na mfalme. Sio ile ile ishaisha. Ana appointment kesho na malkia nyingine. Anafika kule, mimi naamini Haman alisema hivi, mimi na mkosi gani? Nina gundu gani? Anafika kule anakutana na Esther. Sasa anaulizwa na mfalme, niambie umenitia nini? Amekaa kwa waziri mkuu, amekaa Esther, mfalme amekaa. Esther akaanza kujielezea, unajua mimi ni Myahudi kama unavyojua mume wangu. Najua wewe ni Myahudi, wala sina shaka. Alafu pia kuna wale Wayahudi waliko Shushani ngomeni, lakini pia hata Mordekai pia ni Myahudi. Akasema najua, ila kuna Wayahudi wenzetu wako Shushani ngomeni. Imeandikwa barua, kuna waraka umeandikwa wa kuwaua tarehe fulani na siku fulani. Kumbuka kuna maombi ya siku tatu. Mfalme amegeuka kwa watu wake, anamwangalia Mordekai na Esther na Wayahudi wote. Yaani moyo usha change.
Amen.
Unajua unapoomba kuna namna unageuza moyo wa watu fulani, unakuelekea wewe tu. Anawasahau kwa muda watu wa kwake hawasaidii, anakusaidia wewe. Ni maombi yangu fedha hiyo itokee kwako. Ni maombi yangu neema hiyo itokee kwako. Kwa jina la Yesu. Sema amen. Mfalme, Biblia inasema hivi, akauliza ni nani huyo? Alafu sasa akasema kwa bado sijamaliza. Alafu kuna mtu kwenye ufalme wako amelipa hela ili kufinance huu uovu na akakuletea usali. Akamuuliza ni nani huyo? Mfalme anauliza ni nani? Esther akamgeukia tu, si ndio Mordekai? Si ndio Haman? Mfalme aliamka akiwa na hasira imefura. Alikuwaza juzi juzi tu Vashti sikutaka kumwacha, ni kwa sababu alikosea, afu nikashirikishwa kwa sababu ya sheria nilizojiwekea na taratibu. Alafu nataka niwe mjane tena, niwe mgane. Alafu jamaa huyu kabisa anaongea mara anasema oh, tunywe njoo tunywe kahawa. Kwa kumwa mke wangu. Biblia inasema mfalme akaenda kwenye keti, akatoka nje kwenye bustani, anawaza afanye nini.
Kwa mjane.
Hapo sikiliza, maombi bwana ni ajabu sana. Maombi ya siku tatu yanaendelea kufanya kazi.
Amen.
Maombi ya siku tatu itakiwa hivi, Haman awe mpole. Biblia inasema hivi, akaona mfalme ametoka wa kunitetea ni huyu. Akatoka kwenye kiti, akaja kwenye mapaja ya mke wa mtu. Akainama.
Kesi nyingine
Naomba Malkia, naomba kweli nisaidie. Usiponisaidia nakufa leo. Hii sheria sio yaani wakati anaendelea hivyo maombi yanafanya kazi. Kimya anaingia. Akasema ni dharau. Anakuwa mke wangu. Hapo unakumbaka. Wewe.
Maombi.
Maombi yanafanya kazi. Usifanye mchezo.
Kabisa. Amen.
Hebu kwanza huyu mtu anaomba msamaha, ila kwenye mawazo ya akili ya mfalme mpaka mkewe. Yaani kuna vitu vingine unajiuliza, mbona vingine nishai kufanyaga, mbona haijai kutokea? Saa ikifika maombi yakaa vizuri, lile ambalo umelizoea kulifanya siku zote, uwe na uhakika Mordekai, Haman alikuwa ni mtaalamu wa kuomba msamaha, ila siku ile Bwana. Kwa nini? Maombi ya siku tatu yaligeuza waraka. Nataka tugeuze kila waraka ulioandikwa, kila waraka wa kufilisika, kila waraka wa kufa maskini, kila waraka wa kupotea. Leo tunaugeuza kwa jina la Yesu. Sema nageuza kwa jina la Yesu. Biblia inasema mfalme akasema huyo atundikwe. Wakaenda wakamtundika mti ule, watu wale wakamtundika. Wala hakupata shida ya kwenda kutafuta mti. Mfalme akasema kuna mti huko hapo. Watu wa jamaa wa rafiki zake waziri mkuu. Kuna mti hapo jamaa alikuwa ashautengeza. Akamtundikeni mwenyewe. Akatundikwa. Ninatangaza kwa jina la Yesu. Ile mauti muwe mwenyewe. Ile aibu ipate mwenyewe. Ile hasara ipate mwenyewe. Ule maskini upate mwenyewe. Ule mkwamo mpate mwenyewe. Ile aibu ipate Lile giza nilipate mwenyewe. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninageuza kila neno lililotamkwa juu yangu, ninageuza kila waraka ulioandikwa kunihusu mimi, ninageuza kwa jina la Yesu, kama vile ambavyo alikodiwa Balaamu ili awalani wana wa Israeli, Mungu akaweka neno kwenye kinywa cha Balaamu kuyabariki maisha ya Israeli. Na leo natangaza kila neno ovu niliyotamkiwa. Tamka sasa kila neno ovu uliotamkiwa, omba mwenyewe sasa kila neno ovu, kila waraka ulioandikwa, sema na ugeuza kuanzia sasa, kama vile Esther na Mordekai na Wayahudi wote walioko Shushani ngomeni walipofunga na kuomba siku tatu, hawakula wala hawakunywa, wakaomba mbele za Bwana, na Bwana akageuza ule waraka, akageuza yale maandishi, akageuza yale maneno. Nami leo Bwana, kwa damu ya mwanakondoo, leo ni siku ya tatu ya maombi yangu haya, kila neno lililotamkwa, kila neno lililotamkiwa, kila maandishi niliyoandikiwa na yageuza leo katika jina la Yesu. Ule waraka na ugeuza leo kwa damu ya Yesu. Ninageuza ule waraka uliosainiwa na mfalme, ulioandikwa kwa lugha ya Kiaramu, ulioandikwa kwa lugha ya Kiarabu, ulioandikwa kwa lugha ya Kikirukusa, ulioandikwa kwa lugha ya Kisukuma, ulioandikwa kwa lugha yoyote ile ya Kitanzania au ya mataifa mengine, Kispanishi au Kiingereza au Kiyahudi au Kiarabu, maandishi yote yaliyoandikwa kwamba nitaangamia, nitakufa, nitaharibikiwa, na walioandaliwa ili kunikata kichwa, ili kunichinja, ili kuwa mambo yangu, kuwa biashara zangu, leo nageuza, nageuza kwa neema ya Bwana, nageuza kwa neno la Bwana, ninageuza kuanzia sasa, maana imeandikwa ndiyo yenu iwe ndiyo na sio iwe sio. Ninageuza leo kwa neno la ujira ubadilisha, ninageuza kwa upako wa mabadiliko, nageuza hasara iliyokusudiwa juu yangu, ninageuza aibu iliyokusudiwa juu yangu, nageuza ugonjwa, nageuza hasara, mikwama iliyowekwa, vizuizi vilivyowekwa kwa jina la Yesu. Leo niachilie, niachilie niende, niachilie niinuke, niachie nikue, niachie niongezeke, niachie nifanikiwe, niachie maisha yangu, achia watoto, achia biashara, achia huduma, achia kanisa, achia kwa jina la Yesu, achia waumini, achia kila unamshikilia, achia kuanzia sasa, niachie, achia mke wangu, achia wanangu katika jina la Yesu, achia binti yangu katika jina la Yesu, mwachie kijana wangu katika jina la Yesu, achia mikono yangu, achia miguu yangu, achia macho yangu, achia akili yangu, achia moyo wangu, achia nafsi yangu, achia moyo wangu, ile sayari ulikoniweka kule kwenye sayari ulikoniweka leo nategua kwa damu ya Yesu. Ule waraka utenguke leo, natengua waraka, natengua waraka, natengua waraka, natengua waraka, natengua waraka. Irakapayatata rekapoyandarabashoto erakapayata eramashondoroboshata. Tengua sasa, tengua sasa, tengua kwa neno la Bwana, tengua kwa neno la Bwana. Hezekia aligeukia ukutani, aliambiwa atakufa, ugonjwa aliona hatapona, lakini alipogeukia ukutani akutana na mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana akamsikia. Mungu akuelewe leo, Bwana akuelewe leo, Mesia akuelewe leo, Roho Mtakatifu akuelewe leo, mbingu zikuelewe leo, mbingu za mbingu, kata rufaa, nenda mbinguni sasa mbele za mwana kondoo katika jina la Yesu. Dai haki yako, dai haki yako, dai uhuru wako. Ninadai haki yangu, haki yangu ni kufanikiwa, haki yangu ni kufanikiwa, haki yangu ni kuongezeka, haki yangu ni kuongezeka, haki yangu ni kuongezeka. Sitapungua kwa jina la Yesu, wala sitakwama. Haki yangu ni kuongezeka, maana imeandikwa, akawabarikia akawaambia zaeni mkaongezeke. Haki yangu ni kuongezeka. Leo natamka kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu, kila nilipokwamishwa, niliposhikiliwa, nilipofungwa, waliotoa sadaka, wakatoa nyama, wakatoa dagaa, wakatoa wanadamu, wakatoa damu za watu, damu za kuku, kwa jina la Yesu, waliotoa kafara, waliotoa sadaka, wafunge hatua zangu, uchumi wangu, maisha yangu, leo nabatilisha, navunja leo, nateketeza leo, naharibu leo. Ewe Sisera na magari yako ni ya kamba ya chuma, kwa jina la Yesu napiga chuma yako uliyokuja nayo, dhahabu yako naipiga, shaba yako kwa jina la Yesu. Rekapayatata, napiga fedha yako kwa jina la Yesu, napiga damu yako kwa jina la Yesu, napiga nafsi yako kwa jina la Yesu, napiga dhabihu yako, sadaka yako, agano lako, mikataba yako kwa jina Yesu. Rekapayandara baba rekapayatata, mambo yangu yaninyokee sasa katika jina la Yesu. Hebu jitamkie sasa wewe mwenyewe vile unavyotaka ndani ya moyo wako unavyodhamiria. Nuia maneno hayo sasa kwa kinywa chako, mwambie Bwana unavyotakiwa kuwa. Ni haki yangu niongezeke, ni haki yangu nifanikiwe, ni haki yangu niwe na afya njema, nifanye biashara, nimtumikie Bwana, ni haki yangu nistawi katika jina la Yesu. Mwanangu ni haki yangu afanikiwe, mke wangu ni haki yangu afanikiwe, watoto wangu ni haki yangu wafanikiwe katika jina la Yesu. Rekapayatata, ni haki yangu waumini wangu wafanikiwe, ni haki yangu kanisa langu lifanikiwe, ni haki yangu injili Badilisha istawi, isogee na kwenda kule ilikokusudiwa kwa jina la Yesu. Rekapayatata erakapayandoroboshapa. Asante Bwana kwa fadhili zako, asante Bwana kwa huruma zako, kwa jina la Yesu Kristo. Hebu sema kwa ujasiri amen. Sema kwa ujasiri tena. Sema kwa ujasiri tena. Sema kwa ujasiri tena. Haleluya, haleluya. Mungu ametenda kwa ajili yako.
Amen.
Maneno haya hayakuwa bure.
Amen.
Kuna kitu kilikuwa kinashughulikiwa kwenye ulimwengu wa roho na kimeshughulikiwa ipasavyo.
Amen.
Hebu sema amen.
Amen.
Shika sadaka yako, tumtolee Bwana Mungu wa dunia yote. Nataka tumtolee Mungu wa dunia yote. Sadaka hiyo mwambie Mungu, hii sadaka ninayotoa unipe uwezo wa kumiliki kila aliyemiliki. Yaani aliyekumiliki unatakiwa umiliki. Mambo yanaweza kugeuka, kwa sababu Mordekai alikuwa ananyanyasika sana. Haman alikuwa anawaonea Wayahudi, ila Mungu akapindua. Yule alikuwa anakaa kwenye lango akachukua nafasi ya mtu mwingine. Maanake nini? Alitoa sadaka ya kufunga mbele za Mungu, alafu ikapindua mambo. Tamka neno kwenye hiyo sadaka kwamba kila ambacho kilikuwa kimekusudiwa ndivyo sivyo, kipindue. Mungu aisikie sauti ya hiyo sadaka. Biblia inasema mjumbe wa Agano Jipya damu ya Yesu inayo mema kuliko damu ya Habili. Yesu alikuwa ni sadaka iliyomwagwa katika ardhi ambayo ilipomwagwa ikaanza kuongea. Sadaka huwa inaongea. Biblia inasema kwa imani Habili alimtolea Mungu sadaka, ingawa amekufa bado inanena. Kuna kawaida dhabihu au sadaka huwa inanena. Tamka neno juu ya hiyo sadaka, inene, na adui zako hawatanyamaza, hawatakaa wafurahi, kwa sababu kuna kitu kinanena kinyume chako. Baba, nakushukuru kwa ajili ya sadaka hii aliyoshika mtu huyu. Sadaka hii ikawa si kama sadaka ya Habili, alitoa na ingawa amekufa, ingali kinena mpaka leo. Maneno aliyotamka nayaunganisha na hiyo fedha, nayaunganisha na hiyo sadaka. Atakapotoa kwenye kikapu kwa imani, sauti iwafuate adui zake vile alivyoinenea, hiyo sauti ikawasumbue na ikawe kelele kama vile nzi anapokuja katika sikio au mdudu mdogo anayekuja katika sikio na kupiga makelele, ndivyo ambavyo hiyo sadaka ikaachilie sauti kwenye madhabahu za adui ambazo zimejengwa kwa ajili ya kushikilia maisha yetu, maisha yake, ya familia yake, ya watoto wake. Na hiyo sauti isinyamaze mpaka haki yake itokee, uhuru wake utokee, uzima wake utokee, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Hebu sema amen.
Amen.
Tole Bwana sadaka yako.
Ukisema umesema, Mungu wa mbinguni. Ukisema umesema Bwana. Oh, ukisema
Ukisema
umesema, Mungu wa mbinguni.
Ukisema umesema Bwana.
Sema umesema. Oh, wewe ukisema Baba,
Ukisema umesema Mungu wa mbinguni.
Baba,
Ukisema umesema Bwana.
oh Bwana ukisema,
Ukisema umesema Mungu wa mbinguni. Ukisema umesema Bwana.
ukisema, wewe Bwana ukisema,
Ukisema umesema Mungu wa mbinguni.
na kwetu ukisema,
Ukisema umesema Bwana.
wewe Yesu ukisema,
Ukisema umesema Mungu wa mbinguni.
ukisema,
Ukisema umesema Bwana.
na leo Yesu umesema,
Umesema, umesema Mungu wa mbinguni.
umesema,
Umesema, umesema Bwana.
oh kwetu umesema.
Umesema, umesema Mungu wa mbinguni. Umesema, umesema Bwana. Naomba kila mmoja usimame niombe kwa ajili yako. Naomba kila mmoja simama, nyosha mikono yako juu. Nataka niombe neno hili liondoke na wewe katika moyo wako na lisinyamaze usiku, mchana, hata usiku na jioni, mpaka haki yako itokee. Baba, nakushukuru katika jina la Yesu. Leo umetusaidia tena kupiga mahala pengine ambapo wewe umetuongoza mahala hapo ili kwamba maisha yetu yastawi. Ninaomba kwa ajili ya mtu huyu, ikiwa amekata tamaa kabisa, amechoshwa na mambo yaliyomzunguka na magumu na masumbufu ya maisha, moyo wake ukamwagiliwe maji tena ya Roho Mtakatifu, ule moto uliozima ukawake tena, moto wa kuomba ukawake tena, moto wa kumpenda Yesu ukawake tena, moto wa kuhudhuria kwenye maombi ukawake tena. Kwa jina la Yesu ninaondoa kila jivu ndani yake kwa damu ya Yesu, kama jinsi makuhani waliopewa sheria na Musa kwamba waondoe majivu kila siku asubuhi na kuweka kuni na kuchochea moto wa madhabahu hata usizimike, ndivyo ambavyo naondoa majivu. Kushindwa ni majivu, kufeli ni majivu, kukata tamaa ni majivu, magonjwa ni majivu, hali ya ugumu ya kimaisha ni majivu, kushindwa kwenye biashara ni majivu. Naondoa kushindwa, naondoa magonjwa, naondoa mateso, naondoa maumivu, kukata tamaa kwa jina la Yesu. Moto wake tena kwa jina la Yesu, moto wa kazi ya Mungu, moto wa maombi, moto wa kusoma neno, moto wa kunena kwa lugha, moto wa kuomba, moto wa kumtolea Bwana, moto wa kufanya ibada, uwake tena kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Piga Yesu makofi ya shangwe. Mungu akubariki, tuonane kesho. Tunaendelea na maombi yetu. Mungu abariki chakula chako, abariki maji yako. Waweza kufungulia, kesho tunaendelea. Mungu akubariki sana.